Jukwaa la wanawake wilaya ya Kilombero limetakiwa kupaza sauti kwa jamii ili iweze kuondokana na vitendo vya ukandamizaji, unyanyasaji, rushwa na dhuluma kama lengo la kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kustaafu urais nchini. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya kilele cha siku ya Nyerere katika kijiji cha Msolo Ujamaa, kata ya Sonje wilayani Kilombero, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Dr. Ave Maria Semakafu amesema kuwa vitendo vya Watanzania kupuuza misingi ya ujamaa iliyoachwa na Mwalimu Nyerere ndio chanzo cha jamii kukengeuka.
Na kumbukizi la Mwalimu Nyerere, ni kwa nini tunaendelea kumwenzi? Hapo katikati mimi naweza nikasema tumekengeuka, tumepotoka, tukaacha misingi ya ujamaa, tukaingia kwenye hilo tunayoita soko huria. Lakini hilo soko huria ndio hilo limekuwa soko balaa. Tumejikuta ubinafsi umekuwa ndio msingi wa maisha. Mimi nilikuwa napenda kusema kitu ambacho wote tunakiona kawaida. Mzazi akiona mtoto wake ameajiriwa TRA, Benki Kuu, bandari au amekuwa trafiki, anakwenda kutoa sadaka kanisani au msikitini. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Tunakwenda kumshukuru Mungu kwa kutusaidia uharamu. Maanake wakati ule umeenda kushukuru, akienda TRA anapiga cha juu, akienda bandari atapiga cha juu, akiwa trafiki unapigwa mkono bila hata sababu, ukikosekana unaambiwa tairi lako lina kipara, ili mradi utoe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake wilaya ya Kilombero Amina Mrisho ametaja changamoto nyingi zinazomkabili mwanamke.
Ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya mwanamke wa Kilombero. Kwanza ni elimu kuhusiana na masuala ya ujasiriamali. Wengi wanashindwa kutofautisha kati ya ujasiriamali na kufanya biashara, ni vitu viwili tofauti. Lakini katika hapo hapo pia wanawake imeonekana utambuzi wa fursa zilizopo katika maeneo yao bado hawajui wafanye nini kulingana na maeneo ambayo wapo. Lakini pia mitaji imekuwa ni changamoto kwa akina mama leo wengi, na hii ni kutokana na baadhi ya taasisi za fedha kutoa masharti magumu kwa akina mama.
Naye Dennis Londo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero, amewashauri Watanzania kukumbuka misingi ya kupigania usawa ya Mwalimu Nyerere.
Fikra za Mwalimu za kujenga nchi yenye umoja, usawa, bila kujali dini, ukabila ama jinsia, ambao ndio msingi wa Azimio la Arusha, ambayo ilirithiwa katika katiba yetu ya mwaka 1977. Tukaona kwamba ni vyema kumkumbuka Mwalimu kwa jitihada zake hizi za kupigania usawa kwa kuhakikisha kwamba Jukwaa la Wanawake linabeba jukumu hili la uandaji, na sisi kama halmashauri, kama serikali tunawasapoti Jukwaa la Wanawake kuhakikisha kwamba siku hii inakuwa ni yao, wakikumbuka jinsi gani Mwalimu alichangia, alijitoa kuhakikisha kwamba anamkomboa mwanamke wa Tanzania, lakini anamkomboa mwananchi wa Tanzania na kumfanya awe ama aishi katika mazingira bora zaidi.
Awali msoma risala Mwalimu Flavian Nkonga alitaja faida za ujamaa zilizoanzishwa na Mwalimu Nyerere katika kijiji cha Msolo Ujamaa.
Kutokana na kijiji cha Msolo Ujamaa kuwa na umoja na kufanya kazi kwa pamoja, kimeweza kupata mafanikio katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kusimamia ustawi wa wananchi wake. Yafuatayo ni baadhi ya mafanikio yaliyopo katika kijiji cha Msolo Ujamaa. Moja, kijiji kimeweza kununua vyombo vya moto kama vile trekta mbili na gari moja aina ya Isuzu Forward tani 4. Vyombo hivyo vinatumika kwa ajili ya shughuli za mashamba na kuongeza kipato cha kijiji. Mbili, kijiji kiliweza kujenga nyumba bora kwa ajili ya wakazi wake wakati kinaanzishwa. Tatu, kijiji kimeweza kujenga vyumba vya madarasa takriban vyumba 14 kwa nguvu zao wenyewe mwanzo hadi mwisho, ambazo ni Msolo Ujamaa vyumba 4 na ofisi ya walimu.
Jukwaa la Wanawake wameadhimisha siku ya Nyerere na kuwalinda watoto wa kike katika vita vya kupambana na mimba za utoto wilayani Kilombero.